Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Harmonize Konde Boy ameamua atie neno kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuhusu tarehe 15. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akishangazwa na hizi habari ambazo zimekuwa zimesambaa sana mitandaoni kwamba mnamo tarehe 15 bwana kuna jambo ambalo linatakiwa kuhappen au kuna jambo ambalo limepangwa kutokea siku hiyo. Na hii bwana imeanza kusambazwa mitandaoni kupitia kwa Mwijaku. Mwijaku bwana ndo alikuwa wa kwanza kabisa kuanza kuintroduce hiyo issue ya kwamba mnamo tarehe 15 bwana wanataka waanzishe sakata zima la kuwakutanisha Harmonize na KAJALA. Sasa kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe amekataa, amekana stori hizo za kwamba eti yeye na KAJALA wanataka wawakutanishe kwa mara nyingine tena, jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa kwamba mashabiki wameona kama vile labda Harmonize anawachezea akili kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa anasema kwamba anataka kutangaza kuhusiana na mpenzi wake au mwanamke ambaye yeye anampenda, na ikaeleweka kwamba kama amesema kwamba anataka kumtangaza mpenzi wake au mwanamke ambaye yeye anampenda, wadau wakawa wameshaelewa kwamba hapa bwana anataka kumtambulisha KAJALA, kutokana na kwamba KAJALA naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi kwamba sasa hivi hadate na mtu yoyote, yani hayuko katika relationship na mtu yeyote yule, jambo ambalo likaja likatuonyesha wazi kwamba possibility imekuwa ni kubwa zaidi kwamba Harmonize anapata nafasi ya kudate naye, kwa sababu kama amesema kwamba yuko single it means kwamba ni opportunity kwa Harmonize kudate naye, kwa sababu before tulikuwa tumepewa habari na Juma Lokole kwamba KAJALA bwana ana mpenzi wake yuko huko China, bwana ana mpenzi wake ambaye ni mfanyabiashara huko China, jambo ambalo lilikuwa linaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize hawezi kupata hiyo nafasi tena ya kurudiana na KAJALA kivyo vyote vile, kwa sababu tayari yuko kwenye relationship. Lakini KAJALA juzi hapa alivyo announce, alivyotangaza kwamba yeye hana mpenzi, wadau wakajua kabisa oho, basi kama ndo hivyo habari imeisha hapa, Harmonize anaweza akadate naye muda wowote ule. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba Harmonize mwenyewe bwana kupitia kurasa wake wa Instagram jana aliweka katika Insta story kwamba hatambui wala haelewi kinachoendelea, na yeye mwenyewe pia yuko very surprised kuhusiana na hizi habari za kuhusiana na hizi habari za tarehe 15 kwa mujibu wa Mwijaku alivyokuwa ametangaza. Lakini pia vile vile cha ajabu zaidi ni kwamba sasa hivi hapa kumekuwepo kuna mpaka posters katika mitandao ya kijamii bwana, ukipita unakutana na hizi posters ambazo zinaonyesha kwamba Harmonize na KAJALA yani kuna posters ambazo zinamuonyesha Harmonize na KAJALA afu zimeandikwa welcome back, karibu shemeji Konde Gang na vitu vingine kama hivyo, which means kwamba wadau wakawa wanahisi kwamba oho, kama mambo yenyewe ndo haya basi inawezekana kwamba Harmonize na KAJALA bwana kweli wanataka kurudiana, kwa sababu zimeandaliwa mpaka posters huko mitandaoni ambazo bila shaka utakuwa umekutana nazo. Sasa baada ya hayo mambo kuwa moto kiasi hicho, ambapo tunajua kabisa kwamba alianzisha ni Mwijaku, lakini sasa hivi ame take over the internet, amekuwa ni moto kweli kweli. Ni kwamba sasa Harmonize ameamua kuweka ujumbe kupitia Insta story yake akiwa anaelezea kwamba hana chochote kuhusi, ajui chochote wala hataki hizi story za kumuhusu yeye kwamba labda anataka kurudiana na KAJALA kivyovyote vile, na anachokiona kinachoendelea mtandaoni ni kama vile watu wanamforce yeye kuwa katika mahusiano na KAJALA. Umeona eh? Habari ambayo imekuwa imesambaa sana mitandaoni ni kwamba Harmonize anadai kwamba sijawahi kuona mtu anapangiwa wa kuwa naye. Wakati anasema hivyo, wakati tunakumbuka juzi hapa alivyomuintroduce Malaika Cute kama ndo mpenzi wake, watu walivyoanza kumpigia kelele kwamba huyo msichana hakufai, msichana mbaya, akawapa nafasi mashabiki kwamba wamchagulie wao wanamtaka nani. Sasa leo hii watu wamemchagulia KAJALA, anaanza tena kucomplain tena kwamba hajawahi kuona kwamba mtu anapangiwa wa kuwa naye. Of course unajua kabisa kwamba mtu huwezi ukapangiwa wa kuwa naye. Kwa hiyo ilitakiwa azungumze hivyo tokea mwanzoni watu walivyomkataa Malaika. Angesema kwamba jamani, hamwezi mkanipangia nikaamua kudate na mtu yeyote na date naye. Sasa siku ile aliwaambia mashabiki kwamba wachague wao wanamtaka nani. Alafu leo tena wamemchagulia KAJALA, anasema kwamba hajawahi kuona mtu anapangiwa wa kuwa naye. So mambo yamekuwa very confusing, lakini still nataka hapa nikuelezee kilichotokea kiundani zaidi, ambapo Harmonize bwana ameandika kwenye Insta story yake akieleza kwamba msimamo wake kuhusiana na maamuzi ya maisha yake ya kimapenzi. Harmonize ameandika kwamba sijawahi ona mtu anapangiwa mtu wa kuwa naye katika maisha yake yote. Guys, nipo kwenye stage hii ya maamuzi. Nikisema huyu, nipo kwenye stage hii ya maamuzi. Nikisema huyu ndo atakuwa huyo huyo. Alafu akamalizia pale single boy na kuweka 5.
Hivyo basi ni kwamba mpaka sasa hivi hapa mashabiki sasa wanangoja kuona iwapo kama kauli hii itafuatiwa na hatua yoyote ile mpya iwe katika maisha yake ya kimapenzi. Harmonize ameendelea kuwa mmoja wa wasanii wanaoeleza hisia zake wazi, jambo linalowavutia mashabiki wengi na kuendelea kumfuatilia kwa karibu. Umeona bwana, nadhani hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba Konde Boy bwana akiwa katika relationship anaonyesha kwa mashabiki wake, akiwa hayuko katika mahusiano pia tunajua. So this time around amesema kwamba hamwezi mkampangia tena mashabiki, atakayemchagua ndo huyo huyo. Watu wapige kelele, wa complain, lakini yeye akishafanya maamuzi ya kuwa na mtu basi ndo huyo huyo atakuwa naye. Umeona bwana. So wadau pia wamekuja kuweka maoni yao obviously katika comment section. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na hilo sakata. Kwa mujibu wa comment hapa, kuna mtu hapa anaitwa Paul Graham anasema kwamba bwana, hili jamaa limekuwa la kishamba shamba sana, alafu ni utoto, yani utoto umekuwa ni mwingi, hata kama ni content sio hivyo bwana, huyu mshikaji anaboa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Van Bal anasema kwamba bwana, sababu hakuna aliyeishi kama yeye akatoboa, watu wanamuonea huruma, sio wanampangia. Kama anabisha amuulize mzee Makosa. Huyo mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa sisi anatuhusu nini huyu jamaa anavyovizungumza hivi vitu na kuviweka wazi? Yeye afanye mambo yake, kama hataki kufuatiliwa basi vitu vya mahusiano aviweke private. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, possibly Harmonize huwa anawalipa nyie for sure, haiwezekani mwe mnamzungumzia kiasi hiki. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kweli hapa bombo clat. Kuna mtu anasema bwana, kamwambie Mwijaku kwamba anasema kwamba yani huyu jamaa bwana anazingua, anafeli, subirini muone. Ohe, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, ukute KAJALA amekataa kuja. Sasa anaanza kulopoka kwamba oh, sitaki mnipangie. Okay? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, unawachanganya machawa wako sasa, Stan Bakora na Mwijaku, tunashindwa kuelewa nini kinaendelea. Kwa mtu asema bwana, kuna shabiki mmoja anaitwa Abikubanga, hata mimi pia nilishtuka kiukweli. Kuna mtu ameandika hivyo, anaitwa Busy Brown TZ. Kwa mtu mwingine anasema bwana, tena muiteni Mwijaku kampangia kabisa na siku ikifika tutaona nini kitatokea, ila Mwijaku ovyo sana. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hatumtaki KAJALA. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, wewe utake usitake, sisi ni shemeji yetu ni KAJALA. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba yeye Harmonize atake asitake, lakini wana Konde Gang wanakuambia kwamba shemeji yao ni KAJALA. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.